Ni Dar es Salaam hii hii ambapo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari pamoja na wenzao wa Tanzania wanasoma bure, na wale wa vyuo vikuu wameongezewa bajeti yao ya mikopo, na sasa suala la upatikanaji wa mikopo sio kero tena, na tunajipanga kuongeza fedha za mikopo kwa wanafunzi, kwa sababu katika miaka 5 hii tumejenga mazingira mazuri kwenye shule za sekondari, hasa sekondari zetu za kata. Na kwa maana hiyo sekondari za kata sasa zinafaulisha watoto wengi, na ndio watoto wa wanyonge wanaohitaji mikopo. Kwa katika miaka 5 inayokuja tunajipanga kuongeza fedha za mikopo kwa wanafunzi ili wengi watoto wa wanyonge waende wakasome katika ngazi ya vyuo vikuu. Kwa upande wa maji, sote tunaona na tumesikia kazi nzuri ambayo DAWASA wameifanya, na nataka niwahakikishie kwa yale maeneo ambayo bado hayana maji, basi tutafanya kazi ile ile kwa ubora mkubwa zaidi ili Tanzania yote katika kipindi cha miaka 5 inayokuja kero ya maji iwe historia. Haya ndugu zangu, ni maendeleo makubwa ambayo sote hapa tunayaona kwa macho, yanatunufaisha kwa namna moja au nyingine. Maendeleo haya ni ushuhuda wa kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye hakuna shaka kuwa ni kiongozi wa mfano ndani ya Afrika. Kwa kuwa sote ni mashahidi, basi wote tumuunge mkono ili tuendelee. Ndugu zangu, sasa niingie yale tutakayoyafanya kisekta, na niseme kwamba katika miaka 5 iliyopita serikali yenu imejitahidi sana kuweka miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Tumefanya kazi kubwa katika usafiri wa anga, tumefanya kazi kubwa katika usafiri wa barabara, kazi kubwa katika usafiri wa majini na kazi kubwa katika usafiri wa reli. Sasa serikali katika miaka 5 inayokuja itakamilisha mambo yafuatayo, na hii naanza na Dar es Salaam. Zile nyingine za mikoa mingine tutasema jinsi tunavyokwenda kimkoa, lakini kwa Dar es Salaam tutafanya kazi ya upanuzi wa barabara wa Kimara Kibaha kilomita 19.2 na itajengwa kwa lami. Barabara ya Tegeta Kibaoni Wazo Hill mpaka Goba na Mbezi Morogoro Road sehemu ya Madale Wazo Hill kilomita 4 itajengwa kwa lami. Barabara ya Banana Kitunda Kivule Msongola kilomita 11.5 na yenyewe itajengwa kwa lami. Barabara ya Kibamba Mloganzila sehemu ya Mloganzila au Mloganzila Citizen kilomita 8 na yenyewe itajengwa kwa lami. Lakini vile vile serikali itaanza ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 40 kama ifuatavyo. Upanuzi wa barabara ya Dar es Salaam Port Tazara uwanja wa ndege tutaipanua kilomita 14. Upanuzi wa barabara ya Mwai Kibaki Morocco Kawe Roundabout na Garden Road kilomita 9. Ujenzi wa barabara ya ardhi Makongo Goba sehemu ya ardhi Makongo kilomita 5 tutaijenga kwa kiwango cha lami na mkandarasi yuko site sasa hivi. Tatizo la barabara hii ni kwamba watu walijenga bila mpangilio, kwa hiyo inakuwa ni hii barabara imekuwa ghali sana kwa sababu vijumba ni vingi na fidia ni kubwa ya kulipa. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo kama serikali hatutashindwa kuifanyia kazi na hii barabara tutaijenga. Lakini pia kuna upanuzi wa barabara ya uwanja wa ndege Pugu kilomita 8, upanuzi wa barabara ya Mbagala Kongowe Mwandege kilomita 4. Lakini pia serikali yenu tunajipanga kutekeleza mradi wa kuimarisha miundombinu kwenye maeneo yanayoathirika mara kwa mara na mafuriko ikiwemo eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo za umahiri na stashahada ya uzamili katika mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Curriculum Studies. Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kwa njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi ya ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira mazuri ya kujifunzia, huduma bora za malazi na wahadhiri waliobobea kitaaluma. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti ya chuo www.duse.ac.tz. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 595 845 au 0787 423 178. Ongeza ujuzi na maarifa katika fani yako kupitia elimu bora inayotolewa na DUCE. Wote mnakaribishwa.